Naam, uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambapo ikiwa ni kipengele chake cha JAHARA, ambapo huwa tunakutana na kujadili masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii na kupata ufafanuzi wa masuala hayo kutokana na mada husika. Na leo nipo na mgeni kutoka Chatafisha ambaye ni Simulike Musika. Tukaenda kuzungumzia mada isemayo juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kukuza uchumi barani Afrika. Jina langu ni Hadija Said. Naam, karibu.
Asante sana, ipo poa sana.
Upo vizuri? Hata tabasamu nalo linaonyesha pia.
Shukrani.
Tukienda kabla ya kwenda katika mada, tuangazie hii Chatafisha ni nini hasa kwa faida ya mtazamaji.
Ndiyo, Chatafisha ni kampuni ambayo tumejikita kwenye uhamasishaji, lakini vile vile uwezeshaji wa jamii, wanajamii.
Ndio.
Mahususi tumejikita kwenye kuendeleza maeneo ya umma kupitia harakati tofauti tofauti za kutengeneza njia fulani ama namna fulani hizi jamii zinaweza zikawa endelevu ama zikajitegemea ama tukaziboresha, lakini vile vile zikawa endelevu, zikawa sustainable.
Ndio.
Ndiyo,
Okay, sawa. Sasa turudi katika mada ambayo inasema juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kukuza uchumi barani Afrika.
ndiyo.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni nini? Unaweza mtu akawa anasikia kweli mabadiliko ya tabia ya nchi kama ni neno ambalo si geni, lakini akawa haelewi ni nini hasa.
Yeah, ndiyo. Mabadiliko ya tabia nchi, hizi naweza nikasema ni athari ambazo zinaletwa na kutokujali mazingira ama tuseme shughuli za kiuchumi ambazo hazizingatii nini kutunza mazingira.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pale ambapo hatuzingatii utunzaji na preservation ya mazingira yetu, ndio yanatokea vitu kama mabadiliko ya tabia nchi.
Hapo hapo kwanza.
Hizo ni athari.
Hapo hapo umesema katika kutunza mazingira. Maana katika kutunza mazingira umegawanyika.
Ndio, ndio.
Je, mimi nikitupa kopo langu hapo, nimekunywa juisi, kopo la juisi nimetupa hapo. Je, nikaweza kasababisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi au yale nikakata misitu au nikaharibu vyanzo vya maji?
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Fafanua vizuri hapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama hiyo mifano uliyoitaja hapo, vyote hivyo vinahusika.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba kikubwa ni tabia za binadamu sisi wenyewe. Kama hizo kutokujali plastiki kwenye mazingira, lakini vile vile umetaja kukata miti, sivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna ni sisi hapa binadamu wenyewe ambao tunafanya hizi shughuli za kiuchumi na kwenye uzalishaji tunatoa kwenye mazingira kama mfano uliotoa wa miti.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukakata miti, tukataka tutengenezee meza, sivyo?
Ndio.
Lakini sasa kama tusiporudisha tena miti kule, ndivyo sasa pale ambapo miti inapungua, na ile miti huwa inatoa sumu kwenye hewa, ama tunaita hewa ukaa. Na ndio hapo ambapo sisi kwa phase hii ya kwanza kama Chatafisha tumejikita kwenye kupambana na upunguzaji wa hizi sumu ama hewa ukaa kwenye mazingira. Plastiki inazalisha hewa ukaa, uzalishaji wa plastiki unazalisha hewa ukaa, kukata miti kunapunguza, kunafanya hewa ukaa iwe nyingi kwa sababu ni miti ndio inayo nyonya ile hewa ukaa na kutupa oxygen, hewa safi, ndio ambayo tunaitumia sisi hapa binadamu.
Ndio. Ambayo tunaivuta sasa hivi. Aya, okay, sawa. Sasa nyinyi kama wanaharakati wa mazingira mmekuwa mkitoa elimu mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ndio.
Je, nchi inachagiza vipi katika harakati hizi za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kukuza uchumi barani Afrika?
Ndio, samahani, hebu naomba urudie hilo swali.
Je, nchi inachagiza vipi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi barani Afrika?
Mm. Aha, yani nchi inaathirika vipi?
Inachagiza vipi katika harakati zake zenyewe katika kuchangia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Mm. Kuchagiza, yani labda sijaelewa hilo swali.
Yaani kuhamasisha.
Aha, tunawahamasisha vipi wanajamii?
Nchi kama nchi nayo si inakuwa inahusika katika hii swala lazima la mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo.
Sasa inachagiza vipi hapo?
Nchi ya Tanzania.
Ndiyo. Tunaishi hapa nchi Tanzania, hatupo Kenya.
Ndiyo, lakini bado sijalielewa swali lako.
Mhm. Basi turudi sasa, nyinyi kama Chatafisha mnachagiza vipi?
Ndiyo. Tunahamasisha vipi utunzaji wa mazingira?
Ya, ndiyo. Ndiyo.
Kama nilivyosema hapo awali, sisi tumejikita sana sana kwenye swala la kupunguza hewa ukaa, na mradi ambao tumeanza nao ni unahusisha kutoa ama kupunguza plastiki ngumu kwenye mazingira.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na tumesema tufanye hivyo kupitia teknolojia.
Mm.
Kwa hivyo jinsi tunavyohamasisha ni kupitia matamasha, tuna shughuli ambazo tumefanya kujumuisha wanajamii, kuwaelezea athari za hizi plastiki, kuwaelezea ni fursa gani ambazo zinapatikana, lakini vile vile kwenye kumanage hizi plastiki vizuri, kwenye utunzaji wa mazingira yetu, kwenye kuzitreat hizi plastiki namna ambavyo zinatakiwa ziwe treated badala ya kuziacha tu kwenye mazingira.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna tunaweza tukasema ni procedure ama process za kukusanya na kuzipeleka kwenye channel za kuzitengeneza kwa vitu vingine tunaita eco products.
Ndiyo.
Ya hiyo ni namna moja, lakini kuna vitu hapo vingi kidogo, labda sasa sijui kama tunaweza kuwa na muda kuongelea kwa sababu hiyo teknolojia ina maelezo ni pana kidogo, ina maelezo mengi kidogo.
Mm. Ni pana, ina maelezo mengi. Sawa, tubaki hapo hapo katika Chatafisha, katika utoaji wenu wa elimu. Baada ya kutoa elimu, je, mwamko wa jamii ukoje? Mm.
Elimu ni ya muhimu,
Mhm.
na elimu yetu sisi hapa tunaweza tukasema iko more practical. Ni elimu ya ambayo tunaitoa kwa kufanya zaidi.
Ndiyo.
Hivyo kupitia hii teknolojia tunaona kwamba ndivyo namna ambayo jamii inaweza ikajifunza kwa moja kwa moja zaidi, kwa njia moja kwa moja zaidi.
Mm. Ndiyo.
Hii teknolojia inachofanya ni kukusanya taarifa za wale wakusanyaji plastiki, na kikubwa hii taarifa ni kwa ajili ya kupima nguvu yao ama tuseme impact yao, kazi wanaoifanya kwenye mazingira.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa sababu kumbuka, wanatoa plastiki, wanafanya mazingira yawe masafi, yanapendeza.
Ndiyo. Mm.
Lakini hapo hapo kwenye kutoa plastiki wanapunguza hewa ukaa, sivyo?
Ndiyo. Mm.
Kwa sababu tumesema ile plastiki ikiwa kwenye mazingira, ikiwa inaoza, inatoa hewa ukaa na ambayo inaleta zile athari za mabadiliko ya tabia nchi, kama kuongezeka kwa joto na vinginevyo, na ukame na vinginevyo.
Ndiyo. Mhm. Okay. Tabia nchi. Okay. Mm.
Kwa hiyo licha ya kusafisha tu mazingira, wanapunguza vile vile hewa ukaa. Kwa hiyo hii teknolojia sasa inawezesha kama vile kupima ni kwa kiwango gani wamefanya hivi vitu viwili, kwa kiwango gani, kwa kupitia mahesabu, kwa kupitia teknolojia ya blockchain wanaita, ambayo inafuatilia zile plastiki kutoka uzalishaji hadi pale ambapo inaondolewa kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mtu fulani labda Jeni, mama Jeni sijui wapi pale ambaye anakusanya plastiki, leo tunaweza tukajua sasa kwamba ndani ya mwezi huu mama Jeni amepunguza kiasi hichi cha plastiki, na kiasi hichi cha plastiki kimepunguza hewa ukaa kiasi hichi.
Ndiyo. Mm.
Kwa hivyo inatakiwa awe compensated, inatakiwa alipwe kwa zile juhudi alizozifanya. Sio tu
Kwa kumbe kuna malipo.
ndio kuna malipo. Kwa hiyo lakini sasa unaona kwamba hapo kwa kupitia yeye mwokotaji kujaza taarifa zake kwenye ile teknolojia, kwenye ile platform, tunamfungua akili yake kwamba aha, kumbe navyokotaga plastiki sio tu nasafisha mazingira, kumbe kuna kitu kikubwa zaidi nachangia kwenye mazingira yangu ambayo ni pale ambapo ni kwamba napunguza hewa ukaa.
Mm. Mm. Mpaka hapo mimi mwenyewe nimehamasika, nikitoka hapa naomba nikajiandikishe nifanye hivyo.
Sawa sawa.
Tubaki katika hapo hapo katika utoaji wenu wa elimu. Je, mnakuwa mnatoa katika hizi warsha tu na makongamano au huwa mnapita mpaka shuleni kutoa elimu hii kwa wanafunzi? Maana tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mkianzia huku chini ndipo mazingira yanapo, yani mtoto analinda mazingira, ukimwelimisha anakuwa yupo vizuri, hata akija kuwa mkubwa anakuwa yupo vizuri zaidi.
Ndio.
Je, huku mashuleni nako huwa ipoje?
Sawa sawa. So kitu kimoja ni kwamba Chatafisha sisi sio watoa elimu.
Ndio.
Sisi ni wawezeshaji, sisi ni tunatoa capacity.
Mm. Mm.
Tunashirikiana lakini na taasisi mbalimbali ambazo wao sasa ndio wamejikita zaidi kwenye advocacy, kwenye kutoa elimu.
Ndio. Mm. Ndio.
Utoaji wetu wa elimu kama nilivyosema ni uko kwenye ufanyaji zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia yule mwokota plastiki kutumia platform yetu, kutumia ile teknolojia yetu, anatambua impact yake, anatambua anachochangia, sivyo, kwenye mazingira.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanajua tu kwamba tunaokota plastiki ili nikaziuze, ili nikalishe familia yangu, lakini hajui kwamba pale anapunguza hewa ukaa, na kwa kupunguza ile hewa ukaa
Mm. Mm. Mm.
kuna compensation ambayo inatakiwa aipate.
Ndio.
Kuna kitu inatakiwa akipate pale, kuna faida inatakiwa aipate ambayo hadi kwa sasa hivi wanakosa, hawapati. Kwa hiyo sisi tunalenga tatizo la mwokota plastiki kutokulipwa anachostahili.
Ndio.
Lakini vile vile ni tunaboresha mazingira yetu, maeneo yetu.
Ndio.
Na utoaji elimu tunafanya vile vile, lakini sio kwa moja kwa moja, ni kwa kushirikiana na hizi taasisi tofauti.
Ndio. Kama zipi?
Kama Nipe Fagio, wapo hawa siku nyingi tu tumefanya nao kazi vile vile.
Mm. Ndio. Kwao Nipe Fagio ndo wanahusika kabisa katika masuala
Nipe Fagio wale ni advocacy, yani wao wanafanya elimu, utoaji wa elimu wa plastiki.
utoaji wenyewe sasa wa hiyo elimu.
Lakini sisi kama Chatafisha sio kwamba tunaenda maeneo na kutoa elimu.
Mm.
Sisi tunafanya matamasha ya kufanya usafi wa mazingira, lakini vile vile kama kuwapa watu mwamko wa fursa ambazo zinapatikana kwenye hiyo sekta ya plastiki na kutoa na ukusanyaji wa plastiki na uchafu.
Mm. Ndio. Aya, hapo hapo naona nguvu kubwa zaidi mmeielekeza katika maeneo ya mjini ambapo ndo ya uchafuzi mkubwa wa mazingira ni upo, lakini je, kwa vijijini nako huwa mnajishughulishaje haswa?
Ndio. Swali zuri.
Mm.
Kwa sasa kama nilivyosema hapo kabla nani kwamba sisi ni wawezeshaji na tatizo ambalo tunataka tulisuluhishe ni tatizo la hewa ukaa, kupunguza hewa ukaa.
Mm. Ndio.
Na tunalifanya hivyo kupitia teknolojia kama nilivyosema.
Mm.
Kwa hiyo sio kila suluhu inaenda na tatizo lolote tu.
Mm.
Kwa hivyo sisi tuliona tu kwamba hivi ndio namna ambayo tunaweza tukakabiliana na hili tatizo kwa eneo la mjini.
Mm.
Kwa hiyo sidhani, sijui labda kwa kijijini labda inaweza ikawa suluhu nyingine ndio ikafaa zaidi kuliko hii ya hapa.
Mm. Ndio.
Lakini yani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba bado hatujafika huko.
Ndio.
Lakini kama tukiona kwamba suluhu yetu inaweza ikafaa kwa maeneo ya kijijini, then tunaweza tukafanya hiyo expansion ya kwenda kwenye vijiji na ila kwa sasa tumejiwekeza zaidi kwa hapa mjini, lakini kwa tunavyoangalia jinsi trend zinavyoenda sasa hivi simu za mkononi zimekuwa ni zinaongezeka, zimekuwa ni kitu cha kawaida sana.
Ndio. Vijijini. Ila kwa sasa mmejiwekeza zaidi. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni swala zuri Kwetu sisi hapa, sababu kama watu wengi zaidi sasa wana access na simu ya mkononi, inamaanisha wanaweza kupata access na teknolojia.
Mm. Ndiyo.
Wanaweza wakaweka hizi taarifa na vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kusema huko mbeleni, yeah, kuna mwangaza.
Mm. Na mwangaza wa kwenda kudeal nao huko.
Ndiyo. Kudili na kujumuisha watu wengi zaidi. Yeah.
Okay. Sasa nyinyi kama Chatafisha, makao makuu yenu yapo wapi?
Tuko Mbezi Beach Makonde.
Okay.
Lakini sana sana tunavyofanya kazi ni kama DAO ama ni kampuni ya kidijitali.
Mm.
Ni kampuni ya kidijitali ambayo haina mfumo kama hizi kampuni za kawaida kwamba kuna CEO pale juu ambaye ndo anatoa taarifa kwa au maamuzi kwa nani.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sawa.
Ni kwamba sisi hapa tumejumuika wote kama wanaharakati, watu ambao tunajali mazingira yetu, watu ambao tuna lengo moja na tunawekeza sasa ujuzi wetu na resources zetu tofauti kwa pamoja kukabilia, kutekeleza hilo lengo ambalo tunalo kwa pamoja.
Mm. Mm. Okay. Umesema kwamba kuhusiana na teknolojia. Kwa ufupi kidogo sana, tuelezee hiyo teknolojia yani ikoje ikoje kwa faida ya mtazamaji. Mm.
Hii teknolojia
Mm.
inaitwa blockchain, labda unaweza kama umesha kuisikia sasa hivi.
Ndo nakusikia sasa. Mhm.
Blockchain tunaitafutia neno la Kiswahili hadi sasa hivi.
Itakuwa vizuri zaidi manake sio wengi ambao wanajua Kiingereza.
Kabisa, na hivi vitu ni vipya, lakini tunataka tusibaki nyuma sisi hapa kama Watanzania, kama Waswahili.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna taasisi ya Kikenya ambayo iko inaitwa Kamusi DAO, wao wako kwenye kutafutia majina haya na kuunda ya majina
Mhm. Itapendeza zaidi. Tafuta neno zuri kabisa la Kiswahili hata mtu akilisikia anakuwa analielewa.
la Kiswahili. Naam.
Mm, mm.
Lakini teknolojia sifa zake ni kwamba kwanza kuwa na uwazi, taarifa zinakuwa zinaonekana na kila mmoja.
Ndiyo. Mm.
Na jinsi navyoweza nikaielezea kwa mtu wa kawaida anipate, labda ni naweza kusema kitabu ambacho unaandikisha mauzo yako ya kila siku, sivyo?
Mm. Mhm, mhm.
Sasa kile kitabu kile ama ukishakijaza, si unafunga mahesabu na nini, sivyo?
Ndiyo.
Tuseme kwamba kila mmoja wetu hapa anacho kile kitabu zenye taarifa zote, lakini mimi nikitaka niongeze chochote kwenye kile kitabu kile, taarifa yoyote ambayo nataka niongeze pale, lazima kila mmoja aridhie, lazima kila mmoja wetu ambao na mwenye kile kitabu aone ile taarifa ambayo naiweka na aridhie kwamba ni sahihi, ni kweli.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hivyo ndivyo jinsi blockchain inavyofanya kazi, ama hivyo ndio jinsi naweza nikaielezea blockchain, teknolojia ya blockchain.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ni database ambayo ina taarifa ambazo hizo taarifa sio rahisi kubadilishwa.
Mm.
Kwa sababu kila mmoja anazo, haziko kwa mtu mmoja, kila mmoja anazo, na kwenye kubadilisha taarifa zote za kwenye hiyo database lazima kila mmoja aridhie.
Ndiyo. Mm.
Na kuna mengi zaidi hapo, lakini kwa juu juu teknolojia ya blockchain ndio iko hivyo.
Aya, sasa turudi katika mada yetu. Kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na ukame, ongezeko la joto duniani.
Ndio.
Hii inaathiri vipi katika ukuaji wa uchumi barani Afrika?
Kwa namna nyingi, kwa sababu tunaojenga uchumi ni sisi, na sisi ndo tunaoathiriwa na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kama ongezeko la joto, tutaona ukame, tutaona labda vyakula fulani kuto kustawi.
Mm.
Kwa hiyo hapa tunaongelea uhaba wa vyakula, tunazungumzia
Mm. Kukosekana kwa mvua.
vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha mazao hayataota.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunaona tunaathirika yani kwa moja kwa moja kabisa, tunaathirika kwa moja kwa moja. Ukame na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinatuathiri kwa moja kwa moja.
Ndiyo.
Sisi sababu sisi ndio ambao tunajenga huu uchumi.
Mm.
Kwa hiyo ni uchumi lazima utashuka kwa sababu sisi hapa ndo tutakuwa hatuko katika Mazingira yetu hayaruhusu sisi hapa kufanya zile shughuli zetu za kiuchumi za kila siku.
Mm. Aya, sawa. Je, nyinyi kama sasa watu wa mazingira ambao mnajihusisha na masuala ya mazingira, nini kifanyike?
Sisi tunaamini kwenye teknolojia,
Ndio.
kwenye kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo kuna potential kubwa, umeona, kama tu watu tutaweza kutumia teknolojia, lakini vile vile tunahamasisha utumizi wa nishati mbadala. Tuondokane na hizi nishati za kutoa kwenye mazingira, sivyo?
Sasa hapo unaongelea kina kuni sasa.
Ndiyo, ndiyo kabisa, tupunguze. Lakini nishati, tunataka nishati mbadala sasa hivi, umeona, tunataka nishati mbadala, tubadilishe nani, tubadilishe mitazamo yetu juu ya hilo.
Kuni kina mkaa hao. Sawa.
Lakini vile vile tukirudi kwenye swala la elimu ni la msingi sana, kwa sababu watu wakijua athari za hivi vitu, athari za kutumia hizi nishati ambazo sio mbadala, ndipo pale sasa wanajua ni namna gani wanachangia kwenye tatizo.
Ndio. Ndio.
Sababu sasa hivi watu hawafahamu, hawajui, ndio maana tunaweza tukapita plastiki mtaani na tusione shida yoyote, tusione kama vile inatuhusu, lakini kumbe ile inatuhusu, ile kumbe inakuja inaturudia sisi wenyewe, kwa sababu kama inaathiri nani, inaathiri hewa na joto la nchi, tunakosa vyakula kama tulivyoongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wakielimika ndipo watajali, ndipo watajali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mabadiliko haya yatakuja kupitia elimu kama hivyo tulivyosema, na hivyo vitu vingine.
Shukrani sana, asante.
Ndiyo.
Na mtazamaji wa Mlimani ya TV, tulikuwa na mada yetu ambayo inasema juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika kukuza uchumi barani Afrika. Sina la ziada katika siku hii ya leo. Langu jina ni Hadija Kuingwa, tukutane wakati mwingine. Asante.